Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Point number 1. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Sema amen.
Amen.
Kitu yenye Raila Amolo Odinga amefanya leo, si hata Mungu amefurahi.
Haleluya.
Tumeona mlima imelimwa na mvua imetandaza.
Tumetoboa.
Nairobi ni shamba la mawe. Umewahi ona mvua ikinyesha Nairobi? Leo Gachagua ametolewa, mvua imenyesha.
Imagine.
Imetandaza Mount Kenya. Kwa hivyo nasikia mtu mwingine mjinga Silolana hapa anasema ati kesi iko kotini. My friend, nyinyi hamjui kotini ya Kenya. Sasa hata Rigathi Gachagua anajua vocabulary yenye inamuongoja huko kotini. Orengo anamuongoja na kizungu inatoshana hivi.
Na Gachagua hajui kizungu.
Kama Raila ndiye anapelekanga evidence kanda mzima na inasemwa hot air.
Kanda mzima. Lori. Lori.
Sasa hii yenu hii katoni moja hii, my friend, katoni moja. Kama Raila alitafuta nini malawyers hadi akatafuta mwingine mwenye anaitwa
Feroz Norji.
wacha pikipiki bwana.
Mama Soweto.
Feroz Norji.
Mwingine anaitwa Soweto.
Soweto.
Msichana mwenye ametoka shule bado akili yake ni sharp.
Julie Soweto.
Julie Soweto.
Wakaongea kizungu yote yenye walikuwa naongea, koti inasimamishwa, inaenda kutafutwa hiyo kitu wameongea kwa nini?
Kwa library.
Google.
Kwa Google.
Wana Google.
Na ndio wakasema hot air. Sasa hii Rigathi Gachagua ako na majaji nini malawyers wawili Wakamba wenye watoka hapa chini. Nani amewaambia nyuki itauma watu kotini? My friend, nataka niwaambie Rigathi Gachagua hata anafaa shukuru sana. Amekuwa deputy president, amekuwa deputy president ya Kenya 2 years.
Muite hajawahi shinda kesi yeyote.
Inafaa appreciate. Musalia Mudavadi alikuwa 3 months. Eri aseme mimi nimeshinda Musalia Mudavadi, si kuenda kotini. Na sasa hii nataka kuambia mapolisi wote wa Kenya, kuweni macho. Adani, kuwa macho. Huyu mtu anaweza toroka. Tunataka tumalizane na Gachagua once and for all.
Wenye alikuwa anasema kwa Raila, chumba yake iko motoni.
Venye alikuwa anasema ati sijui ameweka mitego.
Anapeleka Raila Bondo no. Kata gari ya Raila haijatoka.
Mitego ya panya imeshika yeye mwenyewe.
Na yeye ashafika Nyeri.
Nyeri ni karibu kuliko Bondo.
Kwa hivyo sasa hii
Hata Raila hajapanga mzigo ya Bondo na yeye ashafika yenyewe.
nataka kuambia huyu mwenye amechukua nafasi yake anaitwa Kithure Kindiki.
Kindiki.
Kithure Kindiki, Deputy President, saidia Wakikuyu, kamata huyu mtu.
Aende Kamiti miaka 2. Aende Kamiti.
Huyu mtu ukishika, hata usipeleke miti, peleke tu hapa Inda. Mimi pia kesho nifanye kosa kubwa niende Inda.
Tukutane huko.
Tukutane mkono.
Hata mimi natamani Gachagua.
Huyu mtu amezoea Chabwerere. Huyu mtu alikuwa DO. Huyu mtu alifukuzwa kwa DO. Huyu mtu amekuja kwa deputy president. Huyu mtu amefukuzwa na miaka 2.
Ako na swara.
Anaitwa nani huyu mwenye amechukua nafasi yake?
Kindiki.
Kindiki. Shika huyu mtu. Na nataka kuambia William Samoei Ruto, watu wenye sasa tumebaki nayo ni vitu ngapi?
Kenda kamoja.
Kitu ya kwanza, kama unajua ulitangulia Raila kwa UDA, tunakujia sasa. Yes, Raymond Omolo, Elisha Ochieng Odhiambo,
Ai, ai.
Huyo ni CS.
sijui nani.
Usiwahi guza Raymond Omolo.
Bora tu ulitangulia, oya oda.
Huyu ni bwana. Huyu ni CS.
Bora tu ulitangulia Raila, Jalango.
Banange maka gimaka.
Bora ulitangulia Raila huko. Sasa we rudi ulie kwa wananchi. Sisi kama Wakenya tunajua Raila akicheka, mambo iko sawa. Hata unga iuzwe 800 na Raila anacheka, mambo iko sawa. Kwa hivyo sisi tunasema kama ulitangulia Raila kwa UDA, sasa rudi utuombe msamaha. Saa hizi mambo iko sawa. Naambia Adani, oda oda hapo. Naambia Adani, Adani mjaluo wetu,
Mvua bwana.
Ni Andanyi. Ni Muluya, ni
Adani mjaluo wetu.
Opiyo Wandayi.
Andanyi.
Rigathi Gachagua alituambia Kenya ni kampuni. Sisi kama Wajaluo tumeweza kuchukua share zetu. Tumechukua airport, si Adani ni Mjaluo. Tushachukua, kwani kuna Mhindi anaitwa Adani? Mjaluo ndio mwenye Adani ni Mjaluo.
Oh, akaweka nini Muhindi.
Raundi uongozi itatuua.
Kwa hivyo sasa hii uongozi tatuua. Raila pia anaenda kupata hiyo chama. Hey! Sisi tunataka sasa hii Wakalenjin na Wajaluo, uongozi kwa uongozi.
Haiko sawa. Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante, asante.
Hii mahali wametoa nani? Kithure Kindiki. Wachukue nani wape, anaitwa aje ule mama wa Homa Bay? Si Wanga huyu mwenye anapiga kelele kwa bunge huyu. Bensouda. Ama wapee Simba Arati.
Wapezi kinda wapezi.
Kwa hivyo tunasema hivi sisi kama Wajaluo, Mjaluo mwenye ako hapa, usijaribu kuoa Mkalenjin.
Eh, hawa.
Huyo ni dada yako. Sasa hivi tunataka mahindi kitoka Rift Valley inaingia Kisumu. Omena ikitoka Kisumu inaingia Rift Valley. Sasa hii mambo ya waru na mutokoi hatutaki.
Na jaba. Ukipata Kikuyu.
Sasa hii Mjaluo ukiwa hapa, ukisikia mtu anasema kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na lewa ndio pesa. Piga hiyo kitu huku.
Bungeni.
Wewe ana hata kazi
Nilisimama hapa nikasema, nilipatiana advice kidogo kwa Gachagua. Nikamwambia kwamba angekuwa wise, angekuwa anataka kusave political career yake, ange impeach, ange resign very fast. Hakufikiria hiyo. Na wakati aliita media, Gachagua mwenyewe alisema kwamba hata kama wewe ni rafiki yake na umwambie kuhusu kuresign, urafiki itaisha. Hii ni advice nataka kupatia Wakikuyu na watu wa Mount Kenya. Sisi watu wa Western tunajua kitu inaitwa division. Imetucost sana na mmetamani sana kukuwa divided na sasa mko divided.
Wewe ngoja nitoe nguo.
Ukweli ni kwamba ile kitu imetendeka Mount Kenya, Uhuru aliwawarn na hamkusikia. Aliwaongelesha mpaka na lugha, akawaambia kwamba huyu jamaa mimi namjua. Hamkutumia akili, mlitumia sijui ni akili gani. Gachagua ameisha. Na hata hiyo kitu kwamba koti inasemekana kwamba koti imesimamisha process. Hakuna process imesimamishwa. Wabunge wamesha idhinisha ule Kindiki. Na sasa Kindiki kwa saa hii popote anaitwa deputy president, anangoja tu swearing in. Gachagua saa hii popote anaitwa former deputy president. Atumie hii pesa yake anapatia wakina Ndegwa Njiru. Hiyo pesa atumie aende renovate nayo nyumba yake yenye alitoka. Hiyo vitu yake ilishatolewa kwa official resident ya deputy president. Arudishe huko. Awache kutumia pesa vibaya na ingine ajitibu nayo. Kwa sababu pressure imepanda. Aende ajitibu mzuri. Aanze kutumia vitu inarudisha sukari kuje chini. Kwa sababu sukari sasa iko juu. Amechelewa, ange resign. Angetengeneza political career yake. Aende anunue ile chama ya kijana ya Kibaki. Analala nayo nyumbani. Atengeneze nayo Mount Kenya. Ile amekuwa kiforce kukua kingpin. Analazimisha cha lazima akuwe kingpin. Angekuwa nayo kingpin sasa. Akisema left, watu wa Mount Kenya wanafuata. Saa hii atakuwa useless. In fact hata ukimpata hapa Jacaranda kama amebeba paper bag, mnapitana kama watu wa juani. Saa hii hana hata bodyguard. Yeye saa hii anaenda kuvurugwa vibaya sana. Kwanza familia ya ndugu yake Nderitu Gachagua. Inafaa serikali itafute hiyo familia. Arudishe mali ya ndugu yake. Ni vipi unaweza chukua mali ya ndugu yako? Wewe unajigawia mali ya ndugu yako mpaka unagawa mama yako mwenye alikufa. Alafu pesa yake inakuja kwa akaunti yako. Yeye ni mtu blalfakni sana. Kwani huyu Gachagua atumie akili? Eh? Huyu ni mtu blalfakni sana. Nilikuwa nafuatilia jana, nikaona seneta wangu Bwana Khalwale akasema kwamba ako na evidence kwamba bibi ya Nderitu Gachagua alikuwa analia kwa mlango ya Cooperative Bank akiambia meneja wa bank kwamba usiruhusu Gachagua atoe pesa ya bwana yangu. Kumbe huyu ni mtu blalfakni hivyo.
Ananyang'anya mpaka bibi ya marehemu. Anachukua kampuni za marehemu zote anaweka watoto yake, sijui Dr. Takataka, sijui Dr. sijui nyokonyoko. Huyo mtu kwani hana akili? Watoto wa ndugu yake. Kuna senator nilikuwa nafuatilia. Kuna senator aliuliza. Senator aliuliza swali lingine mzuri sana. Are these kids of the late Gachagua, are they of sound mind? Kuna yule mwenye akili yake iko sawa? Na inapatikana kwamba kuna yule yuko kwa ile yuko kwa late 30, early 30 na late 20.
1 minute.
Kumaanisha late 30s na I think late 30 na early 20.
Gachagua wuotho dala.
Hao ni wenye wanaweza kuwa director.
Oria we okete gimoro e paybill.
Watoto wote wa Gachagua ndio madirector kwa kampuni ya ndugu yake.
Oria we nyicho kete gimoro e paybill.
Huyo ni mtu sipendi.
Number 2.
In fact, ni mara mingi.
Wale wa Gachagua wako wapi?
Oria, ulipata kitu kwa paybill?
Wale wanatengeneza paybill wako wapi?
Oria.
Watengeneze bill ya.